Kwa mara ya kwanza niliwaza, nikasema okay, kidogo kodi ni juu kidogo.
Yeah.
Okay, nimefungua duka, je, nitaweza kuliendesha pale na kodi iko juu? Kwa nini nimekuwa mjinga kiasi hiki? Au bora ningeendelea kufanya hivi hivi. Lakini Mungu mwenyewe ndo anapanga kila kitu. Kilichopo, jitahidi kufanya kitu kizuri kiweze kupendeka na biashara yako izidi kukua. Nikaendelea kufanya hivyo, nikafungua kwa mara ya kwanza, nikaweka vitu vyangu, lakini nikaona mbona kuna nafasi kubwa, mimi nitawezaje kuendesha hapa? Yaani nikaweka mashine moja, nikawa natumia hiyo mashine, lakini naona ile demand ya wateja inakuwa kubwa kiasi kwamba hata ile mashine moja ifanyije, hainitoshi.
Yeah.
Napata ushauri kutoka kwa mafundi wangu, ongeza mashine nyingine, sasa hivi tuna kazi nyingi. Nikaona at least kazi inaanza kuzaa matunda.
Yeah.
Nilichokifanya nikaweka nguvu zangu kwenye kudesign nguo zangu. Nikataka ndio na design ambazo ziko unique.
Anyways, tukirudi nyuma kidogo kwenye Star Fashion Show, Fashion Week. This time around nguo ulipitisha zilikuwa ni nzuri kinoma, hongera sana. Lakini kuna baadhi ya nguo ambazo tumekuja kuona zimeleta mkanganyiko, yani sintofahamu kinoma kwenye mitandao ya kijamii, ambao nafikiri hii nguo kuna watu walikuwa wanasema ni kutoka Mobetto Styles, lakini then again baada ya muda tunaona kama ni AB Designs.
Asante.
Kwa hiyo kila mtu anataka kujua like what's going on, kitu gani kimetokea. Lakini kama sisi obviously tukasema lazima tuje tufike bottom of it, ili kwaje nguo ni za Mobetto Styles au AB Designer anaziazima hapo, ana like anasafishia jina au jambo lilikuwaje in general? Yes.
Okay. Kwanza kabisa zile nguo zimetengenezwa, zimedesigniwa, tumezidecorate AB Designs. Ni nguo za AB Designs. Na tumetengeneza wenyewe mwanzo mwisho.
Yeah.
So watu wafahamu kwamba zile nguo ni AB Designs. And kilichotokea ni alinipigia simu Hamisa. Akaniambia anahitaji nguo mbili. Moja atavaa yeye, nyingine atavaa mtu mwingine ambaye alisema ni mtangazaji.
Yeah.
Akasema kwamba lakini zikivaliwa hizo nguo aseme zimetoka Mobetto Styles. Okay, mimi pale pale hiyo kitu haikunikaa.
Yeah.
Nikamwambia subiri kwanza nitakupigia simu baadaye. Nikaipigia management yangu.
Alafu in return unapata nini kabla huja hapo, kabla tujaenda nikurudishe nyuma?
Yes. Alisema kwamba atasema zimetoka Mobetto Styles, lakini akipata wateja ataniletea mimi. Nikamwambia okay, ngoja nitakupigia simu baadaye kidogo. Kwanza niongee na management yangu kuhusu hili. Akasema okay. Na nikaongea na management yangu nikawaelezea hiki. Binafsi ni kitu ambacho hakikunikaa kwanza.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia ni na yeye anafanya same business.
Yeah.
Ameanza kutengeneza nguo. Na akisema hizi nguo zimetengenezwa Mobetto Styles na zimeshaonekana AB Designs, itakuwa ni kuwachanganya watu. Watu hawataelewa nini kinaendelea au mimi nafanya nini. Nikaongea na management yangu tena, wakasemaje management yangu ikasema kwamba tena akitaka tu nguo tumpe tu, achukue tu, hata asilipie chochote.
Yeah.
Lakini lazima atupe credit zetu kwamba sisi ndo tumetengeneza hizo nguo.
Yeah, kwa sababu ni brand.
Kwa sababu ni brand, yes.
Yeah.
Nikamwambia, tukakubaliana, nikampigia, nikamwambia. Akasema sasa tatizo mimi ni sponsor wa hiyo kitu, itakuwaje? Nikamwambia ndo tumekubaliana hivyo. Baadaye
Co-sponsor na nguo zinaendaje?
I don't know, ni kwa upande wake mwenyewe anajua ana sponsor vipi. Labda kama alikuwa ana sponsor kuwavisha baadhi ya watu huko.
Watu, okay, yeah.
Yeah. Akaniambia hivyo. Nikamwambia nakupigia tena. Tukaongea tena na management yangu. Lakini kwa wakati huo nimeshaona yani kwamba tatizo litakuwa wapi? Tatizo litakuwa ni kibiashara obviously. Either hii itamuinua mtu mmoja au ituinue sote kwenye biashara zetu, au imharibie mtu mmoja au ituharibie sote kwenye biashara zetu.
Yeah.
Kwa sababu tunafanya same business na Kitu ambacho kingekuwa ni kibaya zaidi ni kusema nguo imetoka sehemu, imetengenezwa sehemu fulani na imeshaonekana sehemu fulani, yaani ingekuwa tu ni mvurugano. Basi tukakubaliana tu vile vile kwamba nguo zimetoka AB Design, lazima ziseme zimetoka AB Designs. Nikamwambia itabidi tu iwe hivyo, nguo zimetoka AB Designs, itabidi tutupe credit zetu.
Yeah.
Akasema okay, sawa basi, kama una mtu nitumie aniletee hizo nguo. Nikamtafuta driver wangu, nikampa nguo, akazipeleka. Siku hiyo hiyo ilikuwa ni usiku, nahisi saa 6, saa 6 kama saa 6 usiku. Nikaingia Instagram nikakuta baadhi ya picha zimeshapostiwa, lakini nikasubiri yeye mwenyewe kwanza posti nione nini kitaendelea. Basi sikutegemea kwamba ingetokea kitu kama hicho, kwa sababu najua tumeshakubaliana.
Baliana, yeah.
Yes. Akapost, aliposti picha akaandika Mobetto Styles X AB Designs. That means tumecollaborate au tumeshirikiana.
Yeah.
Basi nikasema sio mbaya.
Kolabo hiyo vipi?